Mwenge jijini Dar es Salaam, eneo lenye shughuli nyingi za biashara, kituo cha Kiislamu cha Mwenge kimechangamkia fursa hiyo ili kukuza uchumi wa eneo hilo.
Wazo la kujenga maduka au kujenga upya msikiti ulikuja kwa sababu msikiti ulijengwa mwaka 1974 na wazee wetu ambao ndio walikuwa waasisi wa hii taasisi. Lakini tulipoingia sisi madarakani tukaona sasa hivi hali imebadilika na watu waumini wamekuwa wengi maeneo haya. Zamani ukizungumzia miaka 70 74 Mwenge watu walikuwa wachache, walikuwa wachache sana na msikiti ulikuwa wa miti. Kwa hiyo likatujia wazo sisi tulioingia vijana lazima twende kisasa. Tukatafuta mwekezaji ambaye mwekezaji tulikubaliana katika maduka kwamba atajenga maduka kwa muda miaka fulani, baada ya kuisha atatukabidhi maduka yetu, atakuwa chini yetu. Lakini akaamua kujitolea kujenga msikiti wa ghorofa tatu, msikiti ambao chini ground floor itakuwa ni msikiti, floor ya kwanza itakuwa ni msikiti, lakini floor ya pili na ya tatu hapa tuna shule ya Zuhura Islamic Secondary School ambayo iko chini yetu. Kwa hiyo shule itakuwa katika majengo hayo ya msikiti.
Na hali ikoje sasa kwa waumini jinsi walivyopokea wa Mwenge maendeleo haya ambayo mmeyafanya?
Waumini wameyapokea vizuri, wameyapokea vizuri kwa sababu msikiti wa mwanzo ulikuwa hautoshelezi, lakini unajua kila kwenye mazuri na kasoro hazikosi. Umeona, wako watu ambao baada ya kuona haya mafanikio lakini wamejaribu kutaka kunyemelea nyemelea, kutaka kuja kuanzisha vurugu, umeona, kutaka kufanya mapinduzi, wao wakilenga zaidi kwenye maduka kuona kwamba yana kipato, wakajua kwamba wakiingia basi wao watanufaika kwa kuona labda sisi tunanufaika. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunapambana nazo, lakini waumini wengi wa Kiislamu na hasa wenyewe wanachama wa ushirika wa Waislamu wa Mwenge, ili jambo wamelipokea kwa moyo mkunjufu na wamelipokea vizuri zaidi.
Unaambiaje Waislamu wengine nchini ambao wana maeneo lakini hawajawekeza kama nyinyi mliofanya hapa Mwenge?
Mimi ushauri wangu au maoni yangu kwao, sehemu yote, maana imekuwa ni kawaida au mazoea Waislamu kuchukua maeneo madogo tu kwa ajili ya kujenga msikiti. Umeona, hili jambo sio sawa, kwa sababu unakuwa na wafanyakazi, maimamu, walimu wa madrasa, huwezi kuwalipa kwa sadaka za Ijumaa au Jumamosi. Lakini tunapokuwa na maeneo makubwa ukajenga mradi kama huu, kama sisi tunawalipa maimamu wetu tarehe ikifika. Sasa hivi msikiti umesimama kwa ajili ya ujenzi, lakini tunawalipa, lakini walimu wa shule tunawalipa. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na mradi kwa kweli inasaidia kukwamua uchumi wa msikiti bila kutegemea hizi sadaka za msikiti.
Wetu mwakani 2026, Mungu akitujalia, tuna hekari tumenunua huko, tuna mpango wa kwenda kujenga chuo, tutatafuta wafadhili inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tukipata. Mipango yetu ndio hiyo mikubwa ya kujenga chuo.
Kwa nini mmeamua mjenge chuo kikuu cha Kiislamu?
Tumeamua kujenga chuo kikuu cha Kiislamu kwa sababu hii ni taasisi ya Kiislamu na sisi ni Waislamu. Waislamu lazima tujikwamue. Tunaona wenzetu upande wa pili wanavyojikwamua, kwa hiyo na sisi pia tuna chachu ya kufanya kama wenzetu wanavyofanya ili tufike mbele.
Ujumbe wako pengine kwa Waislamu ambao wana uwezo kuja kuwekeza katika eneo la chuo kikuu?
Ujumbe wangu kwa Waislamu wenye uwezo, mimi kama mweka hazina msikiti huu wa Mwenge, basi tunawakaribisha waje watuwekezee katika chuo chetu kikuu cha Kiislamu, wapate fadhila zao kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema karibuni sana, tunawapenda.
Una ujumbe gani kwa Waislamu ambao wana misikiti na maeneo kama haya kuwekeza hasa kwenye maduka lakini na shughuli zingine za kibiashara ili kuongezea mapato msikiti?
Wale wanaowekeza katika maeneo kama haya ya msikiti ya wanafanya vizuri, nao pia wanasaidia katika, kwa mfano kama sisi hapa mwekezaji wetu amewekeza, hizo pesa kidogo anazotulipa ndio hizo hizo tunazofanya kununua kiwanja kingine ili tuweze kujenga chuo kikuu. Kwa hiyo wale wawekezaji kama wapo basi wasisite kujitokeza, waje wawekeze wapate fadhila zao kwa Mwenyezi Mungu baadaye.
Zana ya msikiti ni kuwa na huduma mbalimbali za kijamii kama vile shule pamoja na hospitali. Na katika kituo hiki cha Mwenge Islamic wamejenga frame mbalimbali za maduka kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na haya ndiyo yalikuwa maneno yao.
Mimi naitwa Hafsa Mori. Kwa kweli hili jengo linatusaidia, tumepata frame kwa bei nzuri, sio ghali sana.
Cha pili, kuna watu wamepata ajira, alafu ni jengo ambalo linafikika. Kikweli tunamshukuru Mungu, biashara zinaenda, ukimwelekeza mteja anafika, kila kitu kiko sawa.
Una ujumbe gani kwa misikiti mingine ambayo ina maeneo kuwekeza kama wenzao wa Mwenge walivyofanya?
Wekeze tu kwa sababu eneo kuliko kukaa mtini bora litumike. Kwa hiyo wajenge frame, wapangishe, sababu biashara zipo zinafikika inshallah.
Na biashara yenu nyinyi inaendeleaje hapo?
Inaendelea vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Tuko sawa, eneo linafikika, Mungu anasaidia.
Naambiaje akina mama kujishughulisha na biashara?
Wasiogope, wapambane, waanze kidogo, taratibu taratibu, kila kitu kinakuwa sawa.
Faida ni nyingi kwa sababu kimetoa kituo cha biashara, biashara nyingi zimefunguliwa eneo hili, mzunguko umekuwa mwingi wa biashara, kuna biashara mbalimbali katika jengo hili. Oh, faida ni nyingi kwa kweli.
Na unaonaje hapa? Naona pia ni kama center vile magari yanasimama, lakini pia zinakwenda stendi kule. Jinsi watu wanavyokuja na biashara zenu mnaonaje?
Biashara zinakuwa kutokana na mzunguko wa watu, imekuwa center, ni barabara kubwa inayopita hapa, magari yanasimama, kwa hiyo tumekuwa tunapata wateja kwa kweli.
Una ujumbe gani kwa wenye misikiti wengine ambao pengine wana maeneo mazuri kuwekeza kama hivyo waliofanya Mwenge Islamic?
Kama kituo kilivyo cha hapa cha Mwenge Islamic, kama wenyewe wana maeneo mazuri kama haya, wanaweza wakafungua uwekezaji, lazima sio la majengo, labda wakatafuta kitu kingine chochote cha kufungua.
Akizungumza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania Ali Ngeruko amewataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuwekeza katika miradi mbalimbali ya kiuchumi ili kukuza ajira na kipato.
Leo tuko hapa tunajisikia furaha kutokana na miundombinu ambayo inaendea kukamilika, ikiwemo ya vitega uchumi ambavyo vinazunguka msikiti wetu Masjidi Mwenge. Hili ni jambo la kujivunia kabisa na linafurahisha. Kusema kweli, lazima tutoe mwito kwa baadhi ya taasisi, tutoe mwito misikiti, kwanza watu wachukue maeneo ya kutosha ambayo yanaweza kukidhi yale matarajio na matakwa na haja za waumini wa eneo wanaloishi. Sasa hivi ni zama za utandawazi, zama za mambo mengi sana. Muumini anatakiwa afundishwe, aelekezwe, asimamiwe. Lakini ukiwa una chumba kimoja tu cha kusalia watu, hayo mambo yote huwezi kuwafanyia waumini wako. Unapoomba eneo, omba eneo la kutosha. Na huu mwito Mheshimiwa Mufti alishautoa muda mrefu sana kwamba watu waangalie maendeleo sana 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 katika maeneo yao. Kwa hiyo misikiti, viwanja vya misikiti viwe vikubwa ili vikidhi ndani yake mambo ya taaluma mbalimbali. Watu wajifunze kompyuta, vijana wanatakiwa wafundishwe kompyuta, vijana wanatakiwa kwenda kamati msikitini ambazo zitasimamia malezi. Misikiti lazima ifike mahala iunde kamati mbalimbali, ikiwemo kamati ya malezi ya vijana, ikiwemo kamati ya malezi ya waumini. Waumini pia wanataka kulelewa. Watu wanafikiri kwamba mtu akishakuwa mtu mzima basi hana haja ya malezi. Hata akiwa mtu mzima anataka kulelewa, kila wakati anafuatiliwa, anahimizwa. Na ndio maana ukiangalia Qur'an inasema fadhakir, kumbusha. Unamkumbusha nani? Unamkumbusha mtu mzima ambaye anaifahamu. Kwa hiyo nitoe mwito kwa misikiti mingine ifanye hiyo kazi, kuitikia mwito wa Mheshimiwa Mufti aliotoa hapo nyuma kwamba misikiti iwe na miradi, misikiti iandae kamati mbalimbali, misikiti ijipange katika kuwahudumia waumini. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri ndugu zetu wameweza kufikiria na kuandaa eneo kama hivi maalum kwa ajili ya kuingiza kipato ili kiweze kuendesha shughuli na huduma mbalimbali msikitini. Kwa hiyo na tunatoa mwito kwa waumini pia, waumini msiwe nyuma, muwe karibu na kamati zenu katika kuzishauri ili muone kwamba mambo yanakwenda vile inavyotakiwa. Hongereni Masjidi Mwenge kwa kuwa na vitega uchumi kama hivi. Cha msingi watu muwe na ikhlasi, muwe na nia njema,
Commitment, watu muwe na commitment, muwe na mipango, isiwe tu basi kitega uchumi kinaleta pesa zinawekwa tu kwenye akaunti basi. Hapana, pesa zinakuja zifanye kazi, sio pesa zinakuja zikae kwenye akaunti. Watu wanahitaji, wana huduma nyingi, wana matatizo mengi katika jamii.
Yangu ni jengo la msikiti wa Mwenge hapa jijini Dar es Salaam ambao utakuwa unachukua kama waumini 2000 hivi, lakini wanatamaa ya kujenga chuo kikuu kule kiwango wa Bagamoyo kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali hapa nchini.